Madem, bado ndio makisha mtu amemwaga.
Anaanza kubeba ndoo.
Hakuna kitu mmefanya.
Anajua mazee performance yako iko low. Na kupea chance ujiprove.
Yeah. Si ndio man.
Hujajiprove bie.
Ile unalazimisha lazimisha hivi hadi time itakaa.
Oh, unachezea.
Hadi time itakaa sasa zipatane mbele.
Ah, sasa unajua ni unasukuma umemwaga hata kama unasukuma umemwaga hata kama kajamuka.
Yaani unasema umeitry kuhit something na ile tu umepima ukedi mazee na akili. Ama hii kitu ni new ya hii kitu ni new kwako.
Na iko. Yeah, iko hii si mambo new bana.
Hii sio mambo new town.
Hii vitu iko.
Umeipima na akili ukedi.
Unasema tu hata kwanza unajua unaambia tuko sawa. Na kwanza unamuulizanga kama ushasukuma ndani.
Uko safe.
Au tuko sawa.
Hizi madeals zenu manzi. Unaweza niingiza.
Ndo maana nasemanga.
Unaambia japo kamera mwaga mara 6 unashinda.
Masharti.
Ndo maana nasemanga kwa umesema mwa kutulia tu na kupiga
Inabidi msee.
Oh, uko straight uko na mama.
shughuli.
Mimi nidhani tuna joke.
Yo, but I love pussy, man.
La pussy.
Hey, pussy is good, man.
Nafaa hivi.
Yeah, manze, feel welcomed manze to another episode of UPUZY Corner. Sasa tuko na mgeni manze, mtu maluku manze. Ni vile tu hatuna ile view refu, ungetupea 360, 180. Hadi huyu anaweza tupea hadi 385. Juhudi za wamepiga luku.
Bado unachoma.
Haya. Easy, easy.
Ah, hii ni ndogo msee. Hii ni ndogo.
Pole manze. Hiyo unajua inaonyesha mafans wetu unajua wako hapo nje wana feel like, hey, these guys are growing manze.
Sina bling bling msee sasa.
These guys are growing.
Wapi?
Umekosa tu zile bling za kina nani?
Sasa bado sasa kuna mali niko. Bado naona niko chini bado.
Wewe wacha.
Mimi ningekati bling bling msee.
Siku hizi nasikiaga watu wa pesa hawajisemi.
Ah.
Ama ndio hiyo ndio kitu unajaribu kugo nayo.
Pesa onge koko.
But unajua sasa ni aje?
Pesa idai kelele.
Unajua ni aje sasa uko na do, cheza chini msee.
Ndio usiombwe ama ndio nini?
Sasa imagine youth akitoka imagine sasa youth akitoka tu hivi, youth ametoka tu yani amekuwa na jina do, unajua kuna do.
Ndio usiroge ama ndio usiombwe?
Anaenda kai msee.
Ah, wananyurishwa.
Wewe angalia mayouth wangapi? Oh, angalia mayouth wangapi wamekufa ya mado man.
Hiyo ni straight money ama manzeni hizi za juju juju bana. Unakataa kudeliver body uliombwa. Unaambiwa leta leta manze hata jegi kaa 17. Una deliver less na muende na wewe.
Sasa unajua ni aje? Unajua sababu nakwambia ukiwa na do cheza chini. Kwa maana sio taki kuwa kuona leo msee bana kwani rada na kuovertake aje.
Una believe kuna wasee wanaweza tu take time yao waende warogane. Na hii time ya saa hii.
Hii ni mimi na believe msee.
Mtu tu take time yake manze uache tu manze kujituma unaenda tu kuroga msee.
Sasa atakiwa msee, atakiwa sasa labda kama alikuwa anataka kutoka atakiwa msee, yeye ndo kwa kwanza kutoka.
Yena grow hata wewe unapata pia huu grow.
Sasa itabidi enda mrogo msee arudi nyuma.
Mimi hizo vitu manze si believe by the way.
But mimi wana believe msee, huku nje wasee watakiani.
Watu wasonge.
Yani watakiani msee.
Wewe watu wa kwenu wanakusumbua.
Mimi nishakutana na hiyo sana hata mamoja sio to kwetu. Mabeshte tu, mabeshte tu.
Mabeshe tu. Sio watu wa hey, unajua ya watu wa na wanga powerful bana, inaweza fanya hadi episode bana isipate views bana.
Ah, mabeshte tu.
Hebu
Ah.
Area wase wa home.
tufukuze hiyo pepo man, tufukuze hiyo pepo.
Ah, so
Ya Mamoru Dogenje.
Wa home ndio inakuwa deadly.
kitu muhimu ni kuomba manzee, God manzee.
Kuomba man. Uomba.
Mimi huomba msee kila siku.
Ah.
Nikidoza lazima niombe, nikiamka lazima niombe.
Kwani unaogopa nini? Unaogopa kudedi ama wacha nikuulize saa hizi waambiwe manze, angel akuje.
Siku siogopi kudedi.
Akwambie wewe peke yako unataka kuchagua uende heaven saa hii.
Eh.
Na ni udedi, watu wengine tuendelea kupiga life. Si unataka kwenda heaven?
Sina kwenda heaven.
Amalizane tu na wewe saa hii uende by kesho uende tu heaven.
Ah, mimi nitaenda msee.
Unaweza kubali uende?
Nitaenda msee. Sinaenda heaven, naenda place ni.
Solo tu, yani wewe uende tu kakae huko ukiongojea bado judgment haijafika.
Roho yangu inaenda kutulia. Mimi naenda msee.
Unaenda?
Si ndio?
Uko determined hivi kwenda heaven. Hii ni milk inakupeleka ama honey gani inakukimbiza hivi?
Azi, sinaenda kupumzika msee.
Ah, kwani umechoka bro?
Bora hii Kenya vile tunateseka man bana. Angalia vile watu wanateseka man.
Already life manze kuna vile imekufikisha point unaweza sema umepitia a lot.
Hii life bana. Yeah, hii life ni noma msee. Hii life inaweza kuweka kwa kona msee. Hadi unaona kama uko peke yako kwa hii dunia manze.
Naona wadhi.
Ya unajua ukimwongelesha huyu msee, basi ni bana sio kuleta sasa hapa tumie tu hata 50 basi anakuambia noma.
Ah.
Na kunayo.
Manze,
Jua naona hizi toja kitoa atalala njaa pia. Atatulia leo kesho unaweza kesho umane. Sasa unaacha kuja tu.
Economy imejifinya, iko fixed.
Si ndio man, eh?
Mimi nakumbuka wacha about topic of economy, nakumbuka kuna time manze tumewatafuta bana.
Economy iko fixed.
Ah.
Ile time kismart yenu ilikuwa imejipa, sijui economy hiyo time mko mnalia.
Kwanza ujaambia sisi.
Vijana walikuwa wanang'ara.
Bana, jio story bana. Hebu
Sijasema.
About
jiintroduce sasa. Hii ndio sasa ile time unajiintroduce sasa.
Ay. Kwanza ay. Yo, yo, yo.
Alafu tuna jump back to our story bana.
Ah.
Hiyo siwezi kosa kuongelea bana. Watu lazima wajue vile tulijituma hapo hivyo kwa usanii.
Msee anachoma mzee.
Azi hizi jiintroduce.
Okay.
Acha nyamaza, this is your time now.
Kwa let me say mimi ni nani manze.
Yeah.
Yo guys, It's a boy John hapa, John hapa hivi. Na niko na mtu wangu wa nguvu sana. Amesema leo lazima nikae kwa kiti, unacheki?
Manze lazima man.
Kwa sababu but nimekuwa nikisumbua msee bani aje. Lazima niko kwa hiyo kiti. Jamani peleka hivi hivi hivi, but leo nimemnasa wasee.
Manze amepatikana.
So it's a boy John hapa hivi from Kisumu. I'm content creator pia mimi wazee. Yeah, but ni stop, but for now nataka nikuje. Sasa hapa niko na bosi. Na unajua nikikaa na bosi ndarudi kwa game.
Manze. Lakini mje tu ndiye alikuwa bosi. Kuna story lazima aseme hapa hivi.
Bosi ka bro.
Kuna story lazima aseme hapa hivi.
Tumpeleke na rada.
Kuliendaje? Kulienda juu hao ndio alikuwa mabosi ama ni aje kali?
Mbaya sana. Hawa sema manze.
Si manze tulikuwa tunaamka hivi tunaona tu manze Jonte anaweza shika call yetu atuita tu interview.
Tulikuwa tunasema tu ujango.
Hawa se walikuwa na post manze
Ilikuwa
Kila nani?
shit hivi. In a day. In a day inagonga thao in a week
Nani?
bana.
manze tunaanza kusikia kwenda 10K kwenda huko.
Content creators from Kisumu bana.
Content manze ilikuwa imeshika hiyo time.
Yeah.
Story iliendaje?
Mlikuwa mmetoka na pace, mlikuwa mmeweka na pace.
But then sisi tulikuwa tumeshika. But then strategy manze tu. Yeah. Kwa tu mtu wa wasee, yani kwa tu na wasee free, kubonga na wasee, unacheki.
Story ilienda aje?
Story.
Nakumbuka manze mlitupea interview. Sijui tuliwakaza sana mkatupea interview. Interview haikupostiwa bana.
Bana, hiyo interview,
Tumengoja interview. Ila day tuko tu kwa account zao jamaa tunashangaa. Kwani tulichoma nini?
niko na hizo mafoto lakini hiyo video sijaiona.
Uko nazo?
Hiyo photo hadi tuliamua sasa tuitumie by force. Just oh jamaa ameshika, yao imeshika.
Hey, yo, by the way.
Unajua yenu ilikuwa imeshika hiyo time.
Na hiyo
Tukaamua hii photo juu sasa mko ndani, juu gang yenu yote ilikuwa hiyo time, Mlikuwa ndani tukasema hii photo mpaka tutaitumia.
Yeah.
Juu sasa mlikuwa mmeshika.
Yeah.
Kuliendaje kwani crew ilienda nini ili happen?
Bana, nini
Manze, tupate story ya gang manze.
Tupe story yote.
management ilikuwa mbaya.
Tupe story ya gang yote.
Nini ile happen manze?
Asifiche story.
Tupate true story manze.
By the way, hiyo wakati, by the way, sio ati nini, management ilikuwa mbaya msee.
Management iko mbaya na mlikuwa mnakula views bana.
Team ilikuwa, yani team haikuwa na ile maelewano vizuri, unacheki. Team bado ilikuwa chini. So ikafanya hadi visanga mingi tukifanya show nini content tumeshoot vitu zingine hazipostiwi, unacheki sasa hapo. Yaani ile kutolewana ndio ilifanya team ikasambaratika.
Lakini main thing ilikuwa gani? Nini ilifanya manze? Na alienda na account.
But unajua account ilikuwa Tutis, the main show.
Tutis ndiye alienda na account.
Yeah, Tutis na kwenye account by the way.
Kwani kukuwa na ile manze mko na pia shares kwa hiyo shit?
Sasa shares nilileta shida.
Kama mlidai kukula account before ijipe yote.
Kwani
Mkasema hiyo kitu tupige division kila mtu aende zake.
swali kwa mtu tatu ama mtu nei?
Sasa hiyo shares ilikuwa shida.
Mlikuwa watu wangapi?
Tulikuwa sema kama 4, yeah, 4 by
Kafo.
Watu 4.
the 5, yeah, 4 5.
Watu 5.
Yeah, sema tu 5 by the way. Yeah. Mimi Tutis kuna director, na pia tuko na msaidizi wetu pia hapo hivyo.
Oh, ilikuwa timu nyingine hivi naona.
Ilikuwa team team, ilikuwa team team msee.
Sio ati mlikuwa mnakula tu views hivi hivi. Ilikuwa hapo kwa ground mlikuwa mmeset mbaya.
Ilikuwa sasa tulikuwa tumeset ndio link tunatupa sana. Sasa lingana pia wasee.
Mlikuwa na fan base yenu.
Unajua pia mimi niko na base wasee, niko na base hivi mbaya sana.
Wase.
Sasa nilikuwa
Uko na fan base?
Fanbase.
Waambie wa subscribe, waambie wa subscribe.
Subscribe hapa.
Ambia watu wa subscribe bana.
Acha
Acha hizo.
Sasa uko 112 ama ni 1
wakurugenzi.
Niko 120, I think 120.
1 umefika 120, yo, kwa sababu kama iko 112.
Man, manze we.
Yo, so guys manze, support yenu jamaa bana.
Wakuje watu 100 wa from his side tu.
Hey, make sure ukiwatch video like hapo, comment, finya kitu hapo, weka nini, weka ring manze.
Finya hiyo kitu. Finya hiyo kitu.
Fikisha jamaa 1K subscribers manze.
Manze, tufike 1K
Hata wanza
Manze, watu
subscribers.
at least monetize wamo.
wako wote wa prank. Wewe ulifanya ngadi prank. Manze niliona ulifanya hii prank ya cucumber man.
Sasa cucumber. Sasa unajua by the way.
Jango man. Kuna video fulani nilikuwa na shori fulani man.
Anatetemesha mashori na maprank za cucumber.
Zile vitu zilikuwa scripted ama zilikuwa gaje?
Kwanza ule si wewe tu wewe.
Mnataka Si. Sinataka tu nijue, tupe story.
Ile.
Sasa hizi ni ma story tuko open tu.
Ilikuwa real, kwa nini kitu real bana?
Ulikuwa umekelea sababu.
Wewe ulikuwa siko naekelea, kwani ni samu yangu.
Kwenda.
Kwanza usikini aje?
Unasikia anasema nini?
Usikini aje? Hiyo time huyu jango alikuwa anadai kwanza hiyo shit. Jango alikuwa ananiambia, "Oya, California inakuaje? Unajua place wanakindisha hizi samo." Nikamwambia tu enda Naivas hapo.
Hadi macucumber.
Samo gani ilikuwa samo yangu.
Lako.
Iko yako.
Lako.
Kwanza sikuwa na samo kama hiyo man.
Siwezi jua. Mimi najuaje?
Man, ya kipi?
Mimi najuaje wewe kwenda?
Man, wewe unasema nini?
Oh, unako content creation bado.
Sasa unasema ilikuwa yako. Uli ama manze ujoin hiyo content juu sasa uliona hiyo potential.
Sasa yeye iko chini.
Sio story ya kusunda sunda vitu.
Wewe huwezi fanya hiyo ya kwamba man.
Asisemi siwezi, kuna siwezi aje.
But sasa unaonaje ukifanya hiyo shit juu saa hizi?
Itakuwa best bado.
Sasa unajua sasa Kisumu sasa imejaa.
Unarudi tu, unaamua tu unarudi.
Si ndio hiyo sasa bado
Sasa
Unaelewa?
sasa
Kuna ma places most.
Kisumu ndio tunaamua hizi vitu.
Sasa naenda kutafuta sababu Kisumu warembo wanapatikana wapi ya kwa kunywa kunywa.
Tunaamsha hizi vitu.
Wakiona saa hivi wanakuja.
Warembo wako buda.
Unadhani Kisumu mtaa gani iko na warembo wa deadly sana? Yaani mashauri wako fine sana.
Hapa Kisumu.
Hapa Kisumu. Mtaa gani iko na warembo sana?
Mi huwa naonanga Nyamasaria.
Nyamasaria.
Eh. Nyamasaria iko na watoto.
Una nyama sare, umetembea bro.
Wacha wacha.
Wanaenda tu masaa kama hizi. Majioni jioni.
Nyamasaria iko na watoto.
Unaweza kuna watoto.
Wacha wacha.
Okay, mimi najua Nyamasaria most kwa mimi mara mingi niko Nyamasaria.
Kali unadhani mtaa gani?
Mara mimi naweza sema kuna chuo most. Ni chuo most. Kuna Lolwe, kuna Kawosh,
Nilijua
Hata mimi nilikuwa nadai kukimbia huko tu man.
kuna Kawosh,
jamaa ataanzia Lolwe.
Lolo niko na watoto man.
Nilijua jamaa ataanzia Lolwe.
kuna Kawosh, kuna Migosi.
Eh?
Akawa shaina watoto kwenda.
Kawosh kuna warembo,
Yaani Nyalenda yetu.
Nyalenda ko nao lakini manze vichwa ni
Inyalenda.
Eh. Wale
wanakuja na intention ya kutokana kwa block na wewe pia uko kwa block unashangaa what?
vichwa ngumu. Mimi Nyalenda.
Wanyalenda labda manze uko lakini hapa Wanyalenda tuko na mashauri pia
Eh. Na Nyalenda mashauri ziko bana.
Nyalenda tuko na mashoris man.
usione Nyalenda hivi.
But Nyalenda ukiona shoro usijue ni tusidhani ni yako moja man.
Hiyo ndo shida tu.
Maisha alikuwa nayo.
Mimi unajua kuna time mimi nilikuwa naogopa unajua kusuka na Nyalenda manze, time kulianzanga kuvuma kuna hao vijana wanapiga wasee visu manze.
Madunga, madaga ya man, sababu ya dem.
Wewe unanigongea pokea yako.
Si ndio man.
Hiyo shughuli imekuwa hiyo
Mimi ilikuwa imeniingiza njeve mbaya.
Hadi madem.
shughuli kwanza hii mtaa yetu hii Nyalenda. Mabozo amekuwa kimadana juu ya hizo juu ya ngeus manze.
Juu ya ngeus.
Ya, hadi madem.
So unajua yani iliniogopesha unajua ni gani? Nilisikia kuna jamaa fulani hata kuja hata dialogue. Alipiga mzee kisu ya manyu manze. Ile tu unatembea hivi unasikia tu kisu imeingia man.
Sababu ya mdenge.
Nikasema labda nianze kupiga away game. Naekelea kazi farthest.
Sasa ndio hiyo sasa ndio shughuli. Ukikuwa huku nafaa kutoa nguna huko sides ka Kawosh huko Lolwe Migosi.
So lazima kutoa hiyo mta una mta yako.
Hatunatoa nguna mtaa yako. Utasikia umepigwa nyoi.
Ah, mta yako zipo.
Unaweza kuwa unapiga hivi lap.
Una prefer ma long distance ama wewe manze hapo majirani kwanza ushafia kaka wote.
Ah, long distance basi. Sisi ya jirani msee.
Ay, hujaifinya jirani.
Ya, jirani sister bro bana. Ah, sijawahi.
Hujaifinya jirani. Jonte tunakujua.
Aje sasa.
Jonte sema.
Jonte wewe.
Sijawahi. Sijawahi.
Uje nyemelea tu jirani. Kwa nini?
Ah, zizi.
Hiyo lazima ukuwe na reason. So unajua saman kuna zile reason unasemanga unajua mimi siwezi finya jirani.
Unajua jirani lazima
Juu unajua nikistaki staki stress juu nilete mali sijui.
unajua kufinya jirani man. Mtakuwa na mazoeana wewe kesho kufinya jirani alafu bana siku ile siku mali yako ingine imekuja hapa na kumbe ndio the main.
Asi mnaweka rules, mna set rules. Ile time unapiga foreplay kwanza ukue sure kitu unaenda kutoa. Unajua ukiset rules before manze upe ukue sure hii panti itateremshwa. Unaweza set rules unyimwe. So una set rules umepiga foreplay, foreplay, foreplay unamwambia lakini unajua hivi Jua tunafanya kitu as friends. Unaget? Ndio unaingia. Unaget? So manze hizi vitu manze rules ni una set tu. Hakuna story ati jirani nini.
But man kuna wale ni vichwa ngumu manze. Kuna wale wanaambia bana unacheki ukiona nimekuja na mama, wewe tulia huko.
Akatulii.
Asichachishe.
Unasikia amekuja ati pictures. Sijui sasa na nini ile sijui stuff fulani nini nini. Sasa atakuwa hata ile wesa ile ni ya kwa jealous ile yani unajua sasa unaona msee
Lazima tu kadem lazima tu atakam.
ataka unacheki.
Hata umbongeshe aje, atakuja tu kuchachisha.
Lazima boys tunakuwa roho ngumu. Sema kwa mfano unapiganga madam fulani hapa jirani yako unacheki.
Unaelewa we?
Na ndo yeye ndo analeta unaenda kumpiga kwako, unaenda kumpiga kwake kwamba anakuja kwako na jirani yako unacheki.
Unakausha unaleta ingine. Nini?
Sasa unajua ne apita na mzee mwingine hivi man.
Mjango miuji.
Hiyo sasa inakuwa imekuuma hata
Mjango ameshona baya.
Utafanyaje?
inakuwa imekuuma alafu unapata ni kiweida.
Utafanyaje?
But mindingi.
Hapo ndo unaanza kujiuliza ai mimi performing kweli kwa hiyo mali. Ayu ni chocha ama. Hiyo ni chocha.
Unacheka na mzee mwingine hivi bana, unajiuliza sasa
Alafu unapata amevaa hadi masafari boot. Unajua ukiona
utafeel aje?
mtu amepiga look ya masafari boot. Masade, unajua tu jamaa, huyu jamaa mechi yake sio rahisi. Huyu jamaa anaweza piga mechi 3 hours straight.
Hata makaa ukiona mzee amevaa makati. Ukiona mzee amekata amevaa hata makati.
Si ndio? Wewe utadua utajikaza tu ama
Si mchezo.
Hapo ndio pia mimi najitoanisha.
sasa unajitoanisha, wewe umekuwa dema ndio.
Mimi nimewekwa kwa hii kitu si ati mimi naongea na experience. Nimewekwa kwa game manze, mimi ilibidi nimezua. Nikamwambia imeisha na imeisha hivyo.
Basi sasa huyu alikuwa main wako labda ndio ulienda ulizua.
Hapa main wangu niliniuma tu juu unajua nilikuwa naingiza mali na muudhi. Naingiza mali na muudhi. Kumbe ameni time.
Si ndio sasa? Si ndio lazima msee.
Aliingiza kama 5 manze back to back nikiangalia. Sasa sijui kama alikuwa anawafinya manze wote.
Wanaweza kuwa tu wamekaa tu, wamejisiri tu wamekaa tu
5.
Sasa kwani alikuwa amepanga wewe kuchomea man.
hapo ndetni.
Yule alikuwa mdeadly stingo sana nilikuwa napata manze huko yule sio mtu wa kucheza na mwanaume.
Alikuwa amepanga.
Yule anaweza kuingiza ile akwambia panda kitanda bana. Umekuja kufanya nini bana? Lakini kulienda aje manze? Unajua kuna interview tuliongojanga sana. Hiyo story iliendanga aje?
Ile yenye nafanyanga man. Si nafanyia by the way but
Hiyo ndio unajua tuliamka. Mimi kwanza mimi hadi hiyo day kwanza nimeamka nasema imejipa.
Mimi hadi nimepiga luku.
Next thing tunaenda tupostiwe hivi.
But hata mimi niliboeka manze hiyo nini. Hadi sijui video hiyo video like I think ilipoteanga msee. Hiyo video tu ilipoteanga.
Kwa tumejangori ni aje?
But lazima tutafanya video nyingine.
Video nyingine tunafanya lini?
Lazima
Sasa hivi tunataka mrudi back to the game.
Sasa Mrudi back to the game manze.
Nafanya but the guys, these guys ni artist wengine wa baddest sana manze. Hao sasa ni wabaya.
Bad man, bad.
Unajua sana ni kama sasa ndio making Kisumu hapa hivi. Sijui trap, unajua mnacheza trap.
Wewe unatambua, wewe unatambua.
Trap, si ndio? Unajua wapiga trap zingine wazimu wazimu.
Sasa hii tumeweza kupiga dancehall, sasa hizi pia ma love song, tuko na album nyingine ya pili.
Dancehall nini? Oh, nyinyi ndio mnashika mademo, madama vixen zetu hapa.
Tuko kwanza tuko na album fulani na kam ya pili.
Yeah, niliona bedhe hiyo story album mnacheza album.
Hiyo lazima tuwashike yani back to back yani.
Hiyo album ya pili ni mbaya.
Baddest.
Hiyo ni for the ladies, for the shorties.
Mado for the ladies tu yani, for the shouties tunataka kuwapatia kitu ingine unique manze.
Mshazeka, mshaziseti, msharekodi zote.
Si ndio hiyo sasa ndo tunazirecord sasa one by one.
Ni ngapi?
Kuna for now tusha record ngoma ni mingi.
For now ngoma bado ni mingi, but tuko na ngoma most.
Tusha record kama 10, unaelewa?
Kwa hiyo mnataka kusukuma ngoma ngapi bana sasa hivi?
Tunataka kusukuma doba bro.
Kama last album ilikuwa na ngoma kama over 18. Ilikuwa 18 ama 18.
18.
Sasa wewe jua album ya pili bei kuja za hata gonga mbao.
Ambao
Tunataka kuwapea kazi manze, ni
Na ni vitu.
back to back vitu too deadly.
support mtupatie bana. Mwache mambo mingi man.
Bana, Kisumu kuna talent.
Ni ma content creators kwanza ndio mnafaa tukue na nyinyi karibu hivi.
Sijui nyinyi mlikuwa mnapataje support hiyo time?
But yeah,
Mlikuwa mna manage mnafaa kupatia wase strategy.
Tupe strategy.
Si watu wa Kisumu tunafaa tu move kijamu, si mmoja mmoja.
But then inafaa tuki pamoja.
Si mmoja mmoja.
But unajua nini, unacheki. Unajua mimi ni ule msee, wasee nilikuwa na pia na wasee. Yeye nilikuwa nikisha hivi, bana check hiyo link nisukumie, sukumie, sukumie. Unapata inaenda tu hivyo hivyo tu, inaenda teke teke.
Teke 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 teke.
Alafu unajua nilikuwa nimejuana na wasee kadhaa from hao wako na hao mademu wako nini? Hata mademu ama maboys wako Saudi Arabia huko hivyo nini? Unajua ndo na watch sana manini zetu huku Kenya. Si ndio?
Anda kwa na
Unajua kidogo na watch vitu za Kenya. Sasa unajua mimi nilikuwa nikisha hivi nao. Unapata na share na share na share na share na share.
Unashare kwa magroup zao huko Saudi Arabia.
Inakuwa magroup zao hivyo sasa man. Unaona unapata umetoka na unacheki.
Ilikuwa strategy.
So hiyo kujipa ndio ilileta tu fallout.
Alafu TikTok pia.
Hiyo kujipa.
Hiyo hiyo tu.
Hiyo shit kwanza kushika tu ndio vita zikaanza tu.
Man, hiyo sasa.
Hiyo time kwanza TikTok ilikuwa imekaa na ubaya.
Si ndio mimi TikTok ya kwanza niliuza anga yangu ya kwanza.
Iligonga followers kama ngapi?
Ilikuwa 10K.
10K.
10K plus ama 10K.
Hiyo siuzi.
Ilikuwa 10K, ilikuwa tu hivyo.
Hiyo siwezi uza manze. Hiyo sinaanza tu kupiga mani.
Nikapeana. Na YouTube pia niliuza YouTube.
YouTube pia ulikindisha.
Na nilikuwa nisha monetize, iko 5000 subscribers wase.
Ulikuwa ushajituma background.
Mlikuwa mmechacha pa step zingine kadhaa.
Ulikuwa ushajituma mbaya.
Ilikuwa noma.
Huko ulikuwa na plan, hiyo ndio ilikuwa plan yako initially.
Ilikuwa noma. But unajua mimi
Uzigrow ziuze ama ugrow ujigrow.
life man, sababu niliuze pia my life ilifika mahali man.
Kuna vile ilikufinya. Ikabidi tu umeachilia treasure zako.
Imeniingisha chini ya bed bana.
So nini ili lead to your fallout?
Inakuanga hivyo manze.
Manze mna feel ile nini ili lead to your fallout hiyo gang yenu? As in step by step, as in watu wengi unajua wanaweza tamani kujua juu mlikuwa
Okay, mimi kitu nimesema.
Sasa unaweza tamani juu mko na mafans manze.
msha gather followers Kisumu kwanza. Mbaya.
But unajua mi naona kitu ilitusaidia sana ni TikTok. TikTok ilitupush by the way. Kwa sababu ukipost TikTok man video, alafu unapost, unajua watu wanapenda ile video inachangamsha wasee.
Changamsha pale short.
Yaani ya yenye msana za baki tu anazuba tu akiwatch, unacheki.
Kila time.
So I think if unajua sisi tunafanya video, tukiweka video, video yenyewe tunaweka video nyingine legit. Iko na yani msee akiona hivi anabaki tu sawa, acha nione hii video.
Yo.
Sasa tulikuwa kuna pale tunakata ile kapisi kadogo kana bump pale tunaweka TikTok. Sasa msee akiona hiyo video nusu TikTok, unajua TikTok watu wana video nusu. Na tumeweka link ya Facebook yani ya YouTube pale.
Ya YouTube pia pale imewekwa pale.
Msana hata hapana nikimbia hapo bana.
Quick fast.
Sasa hii video lazima nimalize, hii video lazima ni watch yote.
Waste time.
Mbona kwa sababu moja hapo ndio tusaidie bedhe. Tulikuwa tukipost video TikTok kwanza alafu YouTube.
Alafu after ilishika sasa kukaenda aje hadi mka ilifika do ngapi? Unajua tupe figures ndio tujue.
Ama
Unajua mayouths hapa nje,
Ilikuwa do.
mlikuwa mnashika figures ngapi?
mayouths hapa nje wajue ni pesa ngapi inaweza gonga na vijana.
Ama hiyo tucheze chini ilikuwa figures ngapi?
Hapo ndio wanacheza chini kwanza bana. But ilikuwa do, but YouTube ina pay manzi.
Inalipa.
YouTube
Ilitake how long muone hiyo do? Mwanza kufeel like
but hata mwaka ikuisha.
But mlikuwa mnatumia do.
Sema kama useme wewe sema tulikuwa tunatumia do kufanya nini?
Hiyo time mlikuwa mnatumia do kwa TikTok. Promotion nini nini ama mlikuwa mna
Si hatujaitumia pesa by the way. Hatujaitumia pesa. Alafu unajua hiyo nimekuambia kujua na wasee. Ama youth mtaa inafanya nini mko tamlika nao. Sasa ukisikia hivi mzee.
So ilikafika do mingi, ikafika point mnataka kudivide do.
Mka disagree.
Sasa hata
Ama ilifika
Mka agree ku disagree.
unajua
point watu wanatoana kwa set na wengine wanataka kuwa kwa set.
sasa unajua mimi Kenya shida ilikuwa msee tulikuwa msema alikuwa like ndo leader wetu sasa yani msee alikuwa anasema kila kitu yani tutizi yani.
As in nini ilikuwa?
Yeye alikuwa anasema karibu kila kitu. Yeye alikuwa na manage.
Yeye alikuwa na edit.
Yeye ndio kwa chairman,
Yeye ndio kwa chema, yeye na manage hiyo YouTube hiyo nini vitu kama hiyo.
treasurer nini.
So unajua yeye sasa yeye alikuwa anajua kila kitu. But pia mimi nilikuwa najua vitu kadhaa kadhaa YouTube nini bla bla. Sasa wakati tulifika kupay.
Hiyo after ki 1 year imesha drop mmepiga 1 year of pure content.
Pesa imeingia hadi imelipa, imelipa. Pesa iko kwa YouTube account ya YouTube.
Sasa unajua yule msanii alikuwa anajua kila kitu, unacheki nini hapa na pale. Basi sasa yeye aliona hivi donjo hii imeingia. Acha
Na ni hiyo
Acha ajisort. Alikuwa
salo ya kwanza.
Hiyo ya kwanza hiyo.
Hiyo ya kwanza ndio
alijisort so alitumia solo.
Yeye ndiye alikula peke yake.
like
Hata kupatia msee wa gang ati
Hakuna hakuna director wake maana anakuwa na
no. Hakuna msee alikuwa na
hakupea right man.
si ndio hiyo.
knowledge like hakuna msee anajua kitu inaendelea.
Sasa alikuwa unaona, but mimi nilikuwa najua, unajua.
But ulikuwa rada.
Na alipea geg information ati oya oya, ndio imeingia.
Mimi nilikuwa rada. Si mimi nilikuwa najua, by the way nilikuwa najua by the way. Sasa mimi nilikuwa kama deputy wake sasa.
Wewe ndio ulijua do fulani imedonja.
Nilikuwa najua.
Na kwanza pia wewe ukanjwi.
Sasa sikangi. Sasa mimi nilijua mzee.
Unaambia tulia, piga content.
Unaambia bosi,
Ma youths wapate content kwa streets.
Si ndio hiyo sasa.
Anaambia bosi napiga content na unipatie shughuli na mkamangware na manze tunasafa wote lakini wewe una benefit.
Hakuna kitu bana. Tunatuchoma wote, tunatembea pamoja. Hakuna.
Jo.
Au msee bana alipata do ya first sure akapote kidogo ile kurara kidogo akarudi kama
Ndio imede.
So fallout ilikuja kwa salo ya kwanza. Iko amkula hata ya kwanza
sana.
Hakuna.
mkamtolerate, ya pili, ya tatu ikaleta fallout.
Hakuna. Ila kwanza tu niliharibu kila kitu.
Ilikuja mingi sana.
Ndio ilikuja fiti msee.
Hiyo ya kwanza tu imekuja most.
Si ndio msee?
Ilikuwa
Sema tu like YouTube yako inapush vizuri tu. Inapush ile yani video zako za push fiti, usha monetize kila kitu hadi YouTube inakulipa. Ile for starting mtoto unaweza pata YouTube imekudunga hadi 100K hapo kwanza ndio yako tu ya kwanza from YouTube na earn.
Yeah.
Na kama imagine kama kuna Pluto na unaona kuna wakati Pluto alionyesha nini yake. Hiyo nini yake, table yake ya dashboard yake ya YouTube pesa hapo na ilikuwa ninasoma 9 million bro, 9 million hii hajatoa.
Mita kwenda huko. Hiyo iko tu.
Hiyo iko tu hapo kwa
9 million. Iko dashboard tu yake hiyo, hajatoa YouTube man.
So umesema gang yenu ndio ya kwanza hivi.
Si ndio msako
Nikasema heri gang
chama na
na hii,
ingine.
kachizi.
ai, hii acha ni hii na kazi sijaishika yote.
Chama na kachia. Akasema hii labda wazee gang story dead.
Chama na jai pocket doka hiyo. Akakwadi chizi akasema gang naye manze.
Of which manze angeamua kutulia monthly mngekuwa mnakulia do kama hiyo.
Aku think of long term in, aku think
But sasa hata mimi
Sasa hizo ungekuwa mbali.
of long, long time investment manze.
sasa ningekuwa mbaya sasa ningekuwa nashika mashini yangu msee bana, hata ka V8
Unafanya mambo
Nyi wote
fulani hivi.
yako.
mngekuwa successful, imagine.
Na si baadaye kitu kama hiyo.
Nyimbo yetu mngekuwa successful.
What do you want to sema tukirudi sasa pamoja? Bro, tunaweza nacheki ile cause sasa tunaweza ile strategy kabisa, tumejua tukifanya hii iko hivi na hivi.
Yeah.
Tunaweza shoot mbali sana.
So after amekula do aku care about content, aka travel, right?
Sasa unajua alikuwa kwa tu bado sasa ile
Ako area lakini amuombi
Hakuna apology, hakuna hata ati amewa call mrudi mbogi rudi.
tulikuwa yeah. Hadi tulikuwa tu hadi unasema unajua no.
Mrudi mpige shit mwanze saa fresh nini nini.
So unajua tu sasa unajua kitu iko tulijua tu msee amekula do. Sasa tulikuwa tunajifanya yani sasa ile tu like acha tu tunapima tu.
Atijui ati
Kote sasa kwa sasa content tulikuwa tunapiga tu content, tunapiga tu content but basi sababu sasa mimi niko na hapa nice, hapa nitaumia manze.
Oh, bado mlikuwa kwa street mnapiga na mnapost kwa hiyo account bado.
Mimi kabisa nifungue yangu. Yangu hata one month 1K nini nisha monetize YouTube yangu na cheki. Yaani nilianza na ile video ya cucumber ile.
Oh, ndio hiyo time ulikuwa umekuja mbaya.
Ya ule msupa, ule msupa alikuwa amechapa.
Alikuwa amejaa matako
Nilikuwa nimekiche
Na sasa imagine hiyo video ilikuwa chafu chafu chafu, sasa ingekuwa kamera ningepata kamera because nishoot na simu.
mbaya.
na menje tu.
Na menje.
Nilikuwa na kichwa na shoot.
Ilishika mara jamu.
Sasa
Ule jamaa alikuwa na shoot na menje hiyo time kwanza.
Oh.
nilikuwa na kamera katika nyingine hapo man, but basi ningekuwa na kamera sasa legit kamera. Mwingine pia ule demo pale.
Oh, pia ulikuwa na tips vile mna move kwa hiyo game sasa hiyo time. Sasa ilikuwa rahisi kupiga content yako na
Si ndio hiyo. Yeah. Basi sasa nilianza na cucumber, mmoja sasa wacha nianze na cucumber.
hii ndio imeshika saa hii.
Man, nilipiga hivi man. Naamka 20K kesho naamka nini napata 20K thousand watu wameview bana pale.
Ukajo yako pia imeanza kuingia.
Masa hadi video, unajua video na but this iko 300,000 views I think kitu kama hiyo.
Yep.
Video hey bro.
Hiyo ni most, hiyo ni most.
Was hiyo
Hiyo ni kadhaa.
Hiyo alafu account yako ilikuja ikatoa kichele.
hiyo yenye sindi hata nilisha monetize.
Hiyo yako sasa ndio ulikuja kufungua. Haikulipa bado.
Unajua nilipeana kabla sijaanza, yeah.
But consistency haukuwa
But ilikuwa I think ilikuwa kadogo, ilikuwa kadogo fiti ndani. Ilikuwa sana ile tu nilikuwa na shughuli mingi, kamua.
Oh, sasa huko na ile consistent. Alafu mlikuwa mna post video after how long? Hiyo kwa hiyo the main account hiyo na ilikuwa na yake na tutu.
Mimi nilikuwa na ile tulikuwa tunapost karibu
After how long una post a video?
kama tumepost leo, tunatoka kesho tunapost nyingine kesho. Yaani tulikuwa tunatoka siku moja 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 moja.
Oh.
Mlikuwa tuna video most tu.
Yeah. Sasa unajua tulikuwa tunafanya, unajua kila siku ilikuwa inataka kila siku tulikuwa tunafanya content. Kila siku lazima tuweke content. Kila siku yani tu make sure tumepost.
Daily.
Tumeenda kushoot content mahali. Yani every day ilikuwa ina make sure. But sasa unacheki tukishoot content sema leo tushoot. Sasa sio kwa siku tunaweza shoot kama content hata tuseme tatu, unacheki kushoot content tatu. Na hizo alafu wewe unaona posting tu sasa.
Nikupost tu.
Unaona sasa unafanya content nyingine kama hujamaliza kupost hata hizi zingine. Basi content post unaona content akanga ukipost leo, ruka hata le, ruka kesho, post hiyo kesho nyingine.
Oh yeah. Post tena.
Ama hata ukiruka sana siku mbili peke yake.
Mlikuwa mna edit hizo video zote ama kuna zingine mlikuwa mna post tu raw?
Lakini sasa So unajua lazima ni edit kidogo at least. Maybe kama
As much as zilikuwa zinakuja mingi back to back, mlikuwa mna dedicate time na edit, mnafanya everything.
sasa edit ilikuwa easy.
Editing ilikuwa easy.
No.
So unajua ukisha unajua ile tushafanya content. Ndio tumemaliza tu hivyo. Direct kwa nini kwa studio kuna edit mbio mbio at waste time.
Oh, I'm waste time.
Mko mnakaa tu kijama mnapiga piga shughuli.
Sasa si ndio lazima mpite kwa sababu unajua content ukishamaliza content lazima make sure sound ilikuwa ina record nini,
Yeah.
Yeah.
uangalie kila mahali. Kwa sababu sasa upost video unakuwa unatumia sound. Sasa sound maybe haikushika. Na wewe umeweka tu unasema hiyo acha nitaedit baadaye hiyo. Alafu unapatia siku sound hakuna.
Oh, manze.
Unacheki. Sasa kwa tukipost tumeenda tumefanya content. Neno una nini una edit mbio mbio. Hata unaweza edit unaweka stock kwanza ikae. Hivyo hivyo unaweka stock.
So mko try kusettle hiyo story yenu alafu mkuje muendelee kupiga content.
Sasa kila mtu alikuwa juu man.
Hadi saa hizi kila mtu ako juu.
Hakuna mtu alitaka kuongelesha.
Hakuna hata mwenyewe
Like muamue tu kuja pamoja mlete ile account juu iko na
Hakuna mse
sasa ni ile
subscribers. Hakuna bado kazi haiwezi happen.
juu hadi mkisema mmebanja bado naelewa.
unajua shida ni ile hakuna msee yenyewe like anaelewa mwingine hapo.
Hamkuwa mamorio na mmekaa nao sana.
Sisi tulikuwa moto tunaishi pamoja.
Mlimita aje?
Mimi tu mtaa tu mtaa base tu.
Mlimita aje by the Mkaambiana nani alitoa nana as in hiyo meet, tupe hiyo story bro.
Pesa. Ile sema ID tulikuja na sisi, ID tulikuja nao wote. Sema man tuko na kamera, tuko na nini nini, hatuwezi fanya content. Tuliuliza tu hivyo.
Mko mmekaa Mamorio for long before that.
Tuko tumekaa.
On ile mmemeet mko na mmeona mko na potential tu.
Unaona no tulimeet tu first time. Vile kuzana tu kidogo hadi jamaa za wiki sasa tukasema
Chemistry ilikuwa imeweza.
Okay, msika. Oh, nimeget.
nikaambia mama man kuna tuwezi fanya content fulani vitu fulani hivi zinaweza shika mbaya sana. Kwa sababu wakati nilikuwa mmoja mimi nilikuwa mtu wa nini kwanza kitambo content.
Content.
Hadi shule mimi nilikuwa actor mbaya sana, acting napiga.
Hivyo wewe ni mtu movie.
Acting mimi napiga.
Ulikuwa unapiga mashughuli hadi national.
Wewe uone zile content.
By the way, kuna ma video zako nimecheki.
Yes, content mgenje buda.
Kuna video nikipiga content mtu atuti ingine yani real mbaya sana.
Yaani msana za feel, msana feel like
Mimi na script kitu unacheka tu ukiandika kitu umeandikia msee kitu. Acting nini?
kitu real.
Msana sema ni real bana ile acting hiyo ni shughuli sasa mimi ndio.
Hii ni shughuli na mtu ameweka time.
So mimi niambia nikamwambia isema bado kuna nia tuwezi fanya kutafuta content tufanye fanye huku nje nini. Hivyo ndio ikatokea.
Ndio mkatafuta director nini nini pamoja tu.
Director alikuwa tu hapo hivyo tayari nini. Bado iko ngumu. Kila kitu iko, mic iko, kamera iko, msoko edit yako nini vitu kama hiyo.
So kila mtu akataa hakuna mkakataa kuitana pamoja mbonge hiyo story hadi wa leo tu hivyo.
Moja vile tu tulikosana once hivyo. Kila mtu akashika njia yake manzi.
Unadhani saizi
Kwa sababu kuna mtu alikuwa anasikiza mwingine.
Saizi unadhani alete hiyo story mnaweza rudi pamoja mpige content?
Unajua hata watu unajua labda saa hii
Sai na
Sisi hiyo ni nalipa bro sasa unajua hapa sasa tutaanza kula monthly.
Sai sasa kijana ako na manual. So unaweza piga tu mboka kivyako uunde timu yako.
mimi naweza piga tu na niunde timu yangu bedhe. Naweza piga mboka.
By the way ulikuja kuanza kupiga hiyo ni yako uko na team.
Nilikuwa na team.
Ulikuwa na team.
But the content kama huwezi fanya content solo msee.
Peke yako eh.
Hauwezi.
Yeah.
Hakuna content huwezi fanya. Unaona kutaka kuanza content kuwa na team. Kwa na team kama useme tu hata watu kama tano hivi, hata wale tu wase wa backup yako nyuma unacheki. Wale hata wenye ukishafanya content wao pia wanakusaidia kupush.
Unaanza push
Unaona kuna ile team yenye team fit, si ile team imeregea msee. Unajua kwa sababu changamka, unacheki.
Unaanza
Si ulikuwa
Unajua
push shit.
unajifanya.
nikijua huyu basi nikimpatia akitandika hata 100K views inaingia.
Sasa unaweza cheki cheki.
Ni kujituma.
Hivyo sasa unacheki. So mi ile like nini, mi nilikuwa na team na nilikuwa ndo nimeanzisha hiyo team sasa unacheki. Wakati niliona hii nini yangu inakaa iko serious mbaya sana. So hadi mimi nikaamua nitafute nini director wangu. Hadi nilikuwa
So ulipiga hiyo content ya cucumber peke yake.
Na
Ama ulienda different different.
kama nimezifanya fanya, man nimezifanya mingi sana.
Umefanya hivyo ulipoketo wa madenge wengine ulipoketo wengine ile chaka kabisa unasema unaenda nayo walai.
Kwa sababu ngoja niliona madengesi
madegesa ulikuwa
Huyu hata kama ni prank, zima kamera naenda na wewe home.
Hakuna.
madege ulikuwa una handle aje?
Tuambie. Ulikuwa unahandlaje hiyo pressure?
Nilikuwa na kucheki na manguna wengi wengi.
Huwezi onyesha ngeusi umemweka on bana kumuonyesha ati kitu 15 inches alafu nakaacha hivyo.
So mbele kwa sababu wewe sio ni content bana.
Alafu
Si unaona anaenda tu.
ai.
Sasa unafanya nini hapo?
Fanye shughuli wale wasaka.
Haukuwa iona your type. Hukuwa iona your type kwa hiyo mbogi yote.
Nini kama malaya nini? Acheni malaya.
Sema tupe hiyo story man.
Azizi.
Hiyo kuliko obvious kuna hiyo pressure kwa hiyo game.
Hao walikuwa tu mademu mboka tu.
Ama haikuwa na hiyo pressure.
Sasa sema unaweza fanya hivyo, nyinyi mnaweza fanya hiyo kitu.
Aje, si like nauliza tu like si ulikuwa unasema Huyo alikuwa anasema hii script, ulikuwa unasema hiyo shughuli yako script.
Zi, tuambie wewe ndio ulikuwa kwa street.
Ni kitu unaifanya roho yani kwa ground,
Uscript. Sasa kama uscript meaning
Ndio.
unaelewa? So lazima feelings
lazima feelings pia zikuje real.
Sasa
zikuwe real.
Real.
wewe si ndio sasa hivi kutoka hapa sasa umemana ndio wewe getu una kusema hata kama mama fulani hata una
Dengeo ni kitu bigi kaa hiyo. Obvious. Sasa unasema ime happen.
So mlikuwa mna target wa mama.
Sasa unasema ime happen. Ah, mama muma.
Target ilikuwa gani? Target ilikuwa gani?
Target yangu ilikuwa content.
Lakini okay, the content in general, but unajua kuna ma characters lazima wako hapo katikati.
Bora umeunda content.
Mlikuwa na ile target unashika tu focus kwa.
Audience gani ulikuwa mainly una nini? Una focus nayo?
Zi. Unaona mi ati sasa ati nimesha like mfanye nini, nimemprank nini. Kwa sababu nilikuwa namwambia bado unajua ilikuwa content lakini nini bla bla.
Uliipata mwana insist like hey, hata kama ni content uko on manze, you know.
Unajua sasa, no, unajua wanabaki wanashangaa. Huwa wanabaki wanashangaa.
Unamwacha kama ameshangaa tu yani.
Kwani amekaa ameshangaa kweli cheki.
Wote walishangaa bana na hizo content yote bro.
But wewe sasa unajua unachanga tu dem kama ameshangaa. Sijai pata dem anasema ati ni aje? Hapana nini nzi.
Kuna mwana aliguza.
Anabaki tu anashangaa.
Kuna mwana aliguza hiyo cucumber.
Sasa kuna mmoja anataka bwana kuweza.
Ati amebambika.
Kuna sasa angekuza guze ile wale. Aenda kuguza ile na gani hapo chini.
Amebambika kwa. Araguze ya pile.
Babu jamaa. Lakini
Asikia ameguza ya pili man.
Yaani ni samo bana.
naambia hiyo ni eggs, hiyo ni eggs.
Ati achana hiyo ni ex man.
Hiyo ni eggs, man. Hiyo ni eggs hapo.
Kumaanisha madenge wanakuanga interested sana na vitu bigi bigi.
But unajua madenge wanapenda vitu kama hizo man.
Ulirealize nini hivyo?
Sasa uko na kiki kadogo maana utakuwa unafanya nini sasa?
Si kuna tu vile madereva wanaendesha ndani.
Hakuna bana.
Ama uamini hiyo samo.
Una believe game ni inches ama manze ni
Oh,
Pia game ni inches msee.
nini? Unasema ni inches ama ni shughuli ya mse?
Game yote, shughuli na game.
Na kama sasa hauna game na uko na inches.
Na shughuli na inches, shughuli na inches yani.
Na kama una shughuli uko tu na inches.
Zi
Hauna game uko tu na inches.
Cheki tuseme unaweza check,
imeka.
Eme
unaweza pata jamaa ako na inches 15, kama 15 inches.
Lazima.
Lakini yeye tuseme ni ki 1 minute man.
anapiga tu 1 minute.
Sekunde kimeshamwaga hapo hivyo kitu heavy.
Akisikia tu akinyita tu muta
Lakini sasa
Kitu heavy hadi imedoze tu hapo na
akinyita tu muta anamwaga.
Yaani kimelala hapo.
lakini sasa unajua sasa ukishamwaga tunachangulia dem na manini tayari man.
Wewe umesema sasa uko na zote, capability zote.
Sasa lazima kwa zote msee. Hii tuna train bana, tuna train.
Superhero nini?
Hii tuna train bana, una train.
Una train?
Si tuna train bro.
Wacha kuna training.
Una nini tu unachukua tu time yako kwa siku tu unasema unajifungia kwa nyumba sasa unataka utrain hapa basi bro.
Who train? Hiyo ni kali. Who train?
Si lazima utrain msee.
Train kama gani hivi? Hebu tupe
Training za shughuli.
Sasa kwa mimi hapa
ujuzi. Maboys ni kwa
Training za
bana.
disiala, maboys ni kwa disiala.
kuna training za shughuli.
Kuna lazima tuna shughuli kwa msee bana.
So kupeleka dua sasa na mtara basi.
Peleka fans wetu na mtara.
Juu manze, peleka panzoni na mtara.
Zizi. Lakini lazima kuna
Sana sana hiyo training una focus na wapi?
Si ni exercise tu ni.
Triceps, biceps ama waist.
Una focus sasa, unakuwa na focus na chini msee, west bana.
Ai msee.
Basi inafaa
So kusema hata ile asubuhi unapiga press up kama 10 kila siku.
Ama
Sasa ni imani si wa train msee.
Hiyo ni itaingia itafika aje?
Masita up manini.
Energy itafika aje huko chini?
Nataka huku ni hivi najua.
Si
Nataka
umesema ni training ya shughuli. Energy itafikaje huko down?
Unajua kuna zingine wadi wa naonanga wa train wanachapa tu herbal kama kitu kama mgoshi hivi na njoti na kobie. Shughuli wanapiga bie.
Lakini sasa nyinyi sinajua mko na strategy mbaya sana, mko na strategy nyinyi ama mna?
Alafu kuna time pia nilikuwa nasikia bro, uko kwa hii mambo na relationship nini nini.
Relationship gani?
Jamaa amekuanga, si kuna handle yako ulikuwa umetupostia picha fulani hapo hivyo
Buda nilikuwa nasikia ma story story tu.
Ya?
na yela fulani hapo alongside man.
Oh, kama mnakonaje?
Nigga feeling good. Are you dating ama?
Nasikia tu kile mko airport kidogo nini. Kijana wako vulai.
Jamaa nasikia vipi?
Vacation
Kijana wako vulai.
Kumbe hawa sasa ndio wale mayouth tunasikia wanakula rahisi Kisumu. Ni hawa sasa.
Manze, umuonangi siku hizi unashindwa rada rada.
Ashikiki man. Hata tuko na bahati tumemshika leo.
Shikiki bana.
Wa subscribe.
Manze, pelekea wasena mtara rada.
Mambo ya Mungu msee manzi.
Ni mambo ya Mungu.
Mambo ya Mungu.
Umesema hiyo ni personal.
Unaomba msee, omba God, unajua?
Mwache kudanganya maboys. Nyinyi ndio wale wase unaulizwa ati yako inajipa aje, ati
Hapana, mpatie maboy strategy.
Mambo ya
ni God.
Mpatie maboy
God, mambo ya God, mambo ya
Ati ni
strategy.
God.
God.
Hata sasa ukiomba tu bana Mungu mimi nataka tu hivi na hivi. Ndio najua itatake muda, hata inaweza take hata mwaka, unacheki. Wewe ombanga tu, wewe kwani Mungu na
Sasa hiyo unasema uko kwa serious relationship.
Rada, kwani umesahau? Mungu umesahau?
Mimi niko na mamas bana.
Sasa ushakatinda.
Niko na madam.
Sasa hivyo mao mafans madem nikawa waondokee wasifikirie.
Niko na baby, niko na kabebi.
Uko na kabebi. Unasema hao madenge wanakucheki wa
Waja lazima tu useme kweli niko na kabebi. Sasa tena hii video kama hii unacheki na nasema mimi sina.
Ubaki mtu amepack man, amebeba bags.
Unacheki. Unacheki niseme sina.
So umekuwa ready ku sacrifice your house.
Ati baby wangu aliyesema nini bana wazi wazi bana sina bana. Kuna mpango gani? Lazima tuseme yako manzi. Unacheki.
Sasa umeamua kufocus tu na life fully. Umesema umeamua kutulia tu na kupiga
Sasa inabidi msee.
Oh, uko straight uko na mama.
shughuli.
Mimi nidhani tuna joke.
Hiyo
For real.
Nikadhani ni upuzi.
Nimedhani upuzi.
hiyo sio hakuna.
Hiyo ni serious. For a moment tumekuwa serious man.
Unajua lazima niseme kwa sababu anza watch hivi unacheki.
Lazima atawatch. Hii lazima iende viral bana.
Hata kama sina, hata kama kuna ule mwenye najaribu kurusha rusha tu nini pale tu vibes
Ai.
Ndio hiyo tu sasa bro.
unacheki.
Utakingi how long ndio uachilie useme kwenda bana.
Eh?
Siekelei kazi tena.
Aje.
Huko utakingi how long kuhusu kangeus, eh? Ndio uachilie uko like fuck you man.
Mimi
Sasa siendelee kuwekelea kazi anymore.
mimi najaribu kila siku msee.
Kila siku buda.
Deila.
Wanapenda.
Hata kama ni 1 year mpaka utakuja kuingia siku moja. Wewe ni wale kina Jacob buda. Unataka unaweza chukua 14 years. Una chase that pussy bro.
Niko tu si ndio? But I love pussy man.
You love pussy.
Pussy is good man.
Inafaa hivi, inafaa vijana wapende hiyo.
Sasa vile anaimanga your pussy good like Jesus. Sikia vile anasema
Patelo manze vibes.
Kweli kweli.
Patelo afanya nini?
Sasa pia anapiga sasa yeye ashashika jamo manze.
Hapa tena shambulia jamu.
Yeye asha set, unaelewa?
Lakini Patelo anatupatia pressure majamaa.
Wewe anapeana pressure daily.
Pressure lazima apatie mavijana pressure, unaelewa?
Mama anatupatia pressure.
Pressure lazima apatie mavijana.
Lakini nyinyi mnaonaje Patelo na huyo madam bana?
Yule asha set. Yule ni
Mimi kitu naweza sema tu wako fiti.
Wako fiti.
Wako bie. Place kijana atete ateseki afanye nini na pressure na stress. Unaelewa ndo bie.
Tuseme kwa no stress
kwani
Juma youth wengi
BMW.
unaweza ogopa kuwekwa?
Juma youth wengi saizi wanataka vitu wako nazo.
Hebu tu show mafans. Unaweza ogopa kuwekwa wewe?
Kuwekwa. Labda mimi nimweke msee.
Sema ngoja jibu kwanza. Unaweza mind. Ngoja niseme hivyo.
Unaweza mind tu,
Do you mind?
Yes, sio yeah.
unaweza mind kwa na denge yako na doo kukuliko.
Amekuweka tu wewe utulie usijitunge.
Ni sawa, ni sawa.
Unajua unapata?
Bora umepata.
Sawa.
Sawa, bora umepata pia na kuelewa na kuunderstand.
Anakuunderstand.
Oh, so unaweza tu wekwa wewe bro.
Yeah, mnachill tu. Ne.
So
Tuko na mama wanne wana watch podcast.
Lakini
Wala.
wako kadhaa.
Tulibonga na wao waliniambia hebu you know those guests.
Abu ulize boys hiyo riba.
Imebidi wewe mamangu.
Ulize boys hiyo riba ya.
Msichoma sema, mtachoma.
Lakini nigga is dating by the way too.
Inafaa hivyo manze. Boys anafaa kuwa.
Usiinsist sana pia hiyo story. Usiinsist. Sasa nikuulize. Sasa hivi Patelo amechana na ule madam wake. Alafu ukapata na madam mahali nini ukamsumbua soma kupata chance. Uta nini ama uta
Hiyo ni tricky question saa hizi.
Unajua mi na prefer hata kama ni mama ni kwenda mama manzie mi nampiga shughuli ananikanja nazi.
mbona?
Na unazidi zako.
Sitaki mama tunakaa na yeye chini.
Si bro.
Juu niko na
Unaweza dai unakaa naye chini.
Si sawa, bora si
unataka mwana bro amekuwa una prefer huyu mwana ako na wewe kama wife.
Si sasa unajua sasa
Juu garden ni bigi.
Unaenda yes uko na do, unaenda club lakini uko na mama.
anakupiga unaenda.
Umesema tu sasa
Unaona tu
Si mnaenda
ni
nyashi inapita hivi.
wote, si mnaenda wote,
Yes, haina shida mnaenda wote yes, but unaenda na mama bro.
Sasa unajua nini?
tuseme for example saizi unajua mtu kama Patelo. Ako na huyo mama, si ndio? Saizi uko ako sure anaweza pata mkidi na huyo mama. Na huyo mama. Kana dai. Unajua kama boys pia lazima roll roll na mkidi wako, unaelewa?
Bro. Mimi naweza mwaga ndani daily mpaka mtoto
Unadhani anaweza
So obviously lazima umwage, lazima umwage.
atoke.
kumwaga si
Mpaka mtoto atoke.
Lakini sasa kuzaa, yani kuzaa.
shida, but unadhani mokoro kama huyo anaweza zaa saizi, anaweza
Anaweza yako ako kwani mtu like mwanamke mwisho like yakwanga how many years?
unadhani anaweza kuwa serious tu menopause
Eh?
Ama
42 50.
40 bado anashika. 40 akosa 50 50 50 anashika.
50 ni msichana mdogo.
Chwani bro.
Choni ni mtoto mdogo.
50 but
Chwani anashika tumbo.
Wewe ni mtoto, wewe ni msichana.
angalia wa Guardian Angel, Esther. Hebu angalia madam.
Na mama ako na matako bana.
Ako 53 years.
Ako 53.
Angalia ashindani
Anashika tumbo.
Na
hao
Anaweza shika tumbo.
amestunya deadly.
mimi think anaweza shika. Anaweza shika.
Una think tu but hujui.
Anashika tu.
Ama sijui.
Bro, kuna story ili trendingi Uganda.
Wewe menopause. Juu mimi naye kitu mimi
Kuna shosho fulani,
Alishika ball.
naweza dai.
mnakumbuka hiyo story si ndio?
Unajua mimi naweza dai ningekuwa na nguna. Tu yani ni wakidi bro.
Si wakidi nani lazima.
Unaelewa kwani mtakula hiyo pesa yenu aje kama
Sasa Guardian Angel anakulaje?
Mimi nakwambia hata mimi hiyo timing ya sikupei mkidi na wewe ndio sasa main mama na
Sasa unajua
Hiyo ndio shughuli ya hiyo ndio shughuli nadai, unaelewa?
uko na do.
sasa ni sawa, unajua kama ndio shughuli na dai uko na yeye na unaona amekukazia, unamkalisha tu chini unamwambia bana yenyewe mimi na kwa vile nadai hivi na iko utaruhusu. Sasa ni kitu mna agree.
Oh, kuna agreement hapo.
Sasa hapo ni agreement tuna agree na yeye.
Kwani tuna sign tena, tuna sign document ati hivi ndio agreement.
Sika kuna vitu
Mama umeniacha mapema na tulikuwa tumeagree unakaa na wewe 5 years.
hivi ndo tunafaa.
Kumeenda
Kidi bado.
Mkidi
Mkidi bado mama.
Sasa unamwambia tu ni aje, wewe kama utaruhusu niko na nitafute at least huku nje.
Wewe unadhani
Ni sawa. Kama atakubali ni sawa. Kama atakataa.
unaweza pata mama mwana amekubali hivyo?
Wako wengi sana msee. Wako.
Tupe story basi.
Kwanza mmoja ataona na still boy pia. No boy anataka hivi na hivi.
Yeah.
Unacheki. Sasa itabidi acha ni sawa. Lakini kuna wale hawawezi kubali kwa sababu anaona enda na spend kwako hadi unacheki sasa unamwona kama umemuona muonaje.
Yeah, na spend sana.
Vitu kuchemkia.
Sasa ni uambie huyo mama manzee umshow pale anafaa kuwa. Umshow place yako. Isikuwe tu ati oh nini nini.
Si ndio man? Wacheki hii kama Guardian Angel na bibi yake. Nyinyi mnaamini Guardian Angel atakuwa anajua na mtoi ama kuna mtoi na sina tu juu.
Maybe kwa unajua na huyo mama, tunaongelea na huyo mama.
Ah, sina huyo mama.
What if Guardian Angel ndiye hataki huyo mtoi?
Ah, na si ndio? Haizi kuwa anadai. Bwana unajua youth man, unajua youth man.
Upate huyo boy sasa ndiye hataki. Unajua mna ile mnapea tati mama pressure yes ati ashike uni. Kumbe kijana ndio mimi huyu mama naye sitaki
Ah, huyu msee hawezi kataa. Azizi sidhani. Labda
Unajua
mkidi na yeye.
Guardian Angel itakuwa na shida basi. Labda itakuwa ya mbegu haifanyi kazi.
Bwana unajua vile mabuda wanapanda mbegu bro.
Unacheki?
Unaweza dhani hata uko solo kumbe uko na mabro huku nje mbaya na masizi.
Kwanza wako fertile mbaya.
Ni vile tu huja notice.
Sasa lazima mtoto akuje, lazima mtoto.
Lazima mkidi.
Lazima. Sasa ukipata leo kuna mama na mama yeye kuna vile hawezi nini mkidi kutoa mkidi.
Sasa itabidi mmeagree tu juu.
Amekukazia hakuna vile. Mnaachana, Yesu ita mnaachana ama mnafanya aje?
Kwa chata naye mi unajua mi mtu kaa anko yangu. Unaelewa? Nime grow na sina hizi vitu zina happen, unaelewa?
Si ndio?
Wanaona una accept tu, wana accept tu, but kuna other way, unaelewa?
Sawa.
Kuna other way, unaelewa?
Sasa
Juu si saa hizi kama kitambo. Kitambo sasa alikuwa na mabibi bro.
Si ndio tena wanajenga kwa compound moja.
Unaelewa? Kwanza huyo mwenye nini azai sana anastika hapo kwanza,
Si ndio?
Wewe unadhani vile mko hivi mko ready kwa parents?
anabaki hapo. Tu mwingine.
Unadhani mko ready kwa parents? Saizi hata wewe mtu mama unanyemelea ama wewe denge unanyemelea chini ya maji hivi upate kudeshio daily kwa tamu wanzie ukasahau kanat ndani man.
Mimi nakonga ever ready.
Mkidi akama unadhani unaweza kuwa ready?
Mimi nakonga ever ready.
Sure.
Unajua nini?
Mimi nakonga ever ready like
What if akuwe ni ule ngeusi ulikuwa unajaribu ya kutoa kutu? Unadhani unaweza
huyo kutu sasa unajua tena ni story nengi.
story nengi aje?
Juu lazima nikue overprotective na vitu zingine pia, unaelewa?
Aje.
Hakuna maji siku maboys na sikiza hiyo protective hakuna msee.
Tuache kudanganyana, tuambiane tu kweli.
Umesema wewe nyiti. Umesema wewe nyiti.
Tuambiane tu kweli.
Tume tu kweli bana siku hizi maboys wanasema hii kwanza ndaga.
Unaweza pata potash fulani ni kisafi lakini kitu ni
But maboys
Unasema lazima ile hii unasema ile usivai, ile usivai, ile
kienyeji hapo lakini
manze maboys watumie protection manze.
acha ni hiyo story nilisikia HB ndio ina lead kwa ukedi.
Hiyo story ni mbaya sana.
Alafu
Ndio hiyo sasa.
Alafu dhumo.
inafuatwa na udhumo manze. So wase wako tu rada man.
Yenye manze kama hujajilinda manze.
Nasikia huduma kwanza nimejaa.
Utadedi solo. Bro.
Na huwezi wajua raundi.
Uwezi saizi unyika, uwezi angalia hivi msee.
Nasikia huwezi wajua ujue.
Uwezi angalia hivi msee useme.
Wao ndio saizi wako na the finest nyasha round.
Wako na the finest nyash, the finest body.
Man, unakuwa man, ukiangalia huyu ndo nafuata, unaacha kale ka slender pale.
Unachakale kafalo ndani wewe wakana.
Sasa unasema ka slender ako nayo, huyu petite ndio inakaa iko na ile.
But acha nikuulize zile days unamuanga ku risk. Unajua wewe saizi ndio guest wetu eh? Wewe ndio unaweza taka story zako za ndani. Zile days unamuanga tu manzi acha sasa ni risk hii kitu niende raw. Jo definitely bro, huwezi tuambia tu hujai test this thing raw. Una get eh?
Ile ni kawaida maboys.
Zile days unamuanga manzi acha sasa ni risk it raw leo eh? What are the things you consider?
Lazima
Nini lazima uangalie tujue hapa sasa unapima ukedi na akili.
Oh, so sema upime na nini?
Raundi
Sema upime na ile test kit ama nini?
hakuna test kit, ni akili manze.
Aya, kuna matesti.
Huu anza kuangalia nini? Lazima unajua kuna zile red flags, lazima unaangalia ndio uingie hii kitu hivyo hivyo.
Ndio unapata tu leo na unapeleka leo kwa kesho.
Juu unajua kuna zile pudesh manze, unajaribu hata kutrace manze ka pimple kana ka hivi hauoni.
Lakini
Hauoni shit manze saa God wako sana anaanza kitu yako inaanza kudanganya ati we angukia tu, anguka na hii kitu manze, anguka na hii kitu, unacheki eh? Next minute unapata kumbe ndio hii ile percentage ilitoka ndio hii manze.
Hapa.
Ndio hii iko safi round hii, ndio hii iko safi.
Lakini maana unajua ni aje?
So lakini definitely umeitry ku hit something na ile tu umepima ukedi manze na akili. Ama hii kitu ni new ya hii kitu ni new kwako.
Na iko yeah, iko hizi mambo ni bana.
Hii sio mambo new town.
Hii vitu iko.
Umeipima na akili ukedi.
Unasema tu hata kwanza unajua unaambia siko sawa. Na kwanza unamuulizanga kama ushasukuma ndani.
Uko safe.
Au siko sawa.
Mama tunauliza kwa sababu time uko ndani na ka stress kasha kuchapa huyu mtu asiniue. Udema asiniue walai. Huyo aniue walai.
Siko sawa.
Imeniharibikia.
But unaona nini? Mimi huwa naona unajua madembo ndio wanakuwa protective sana. Because Kuna mtu ule dem anajua hata huyu msee ako sawa. Kuna dem hajakuuliza pia uje huyu dem ako sawa.
Asipokuuliza umuulize.
Si ndio wewe unajua pia ako sawa.
Wewe wacha. Hawa silent mode watakuwa ki silent bana.
Akiona huyu jamaa hajaniuliza kama anajua tu na huyu dem hajaniuliza, mambo hapo iko sawa.
Ah, yeah.
Lakini kuna dem anakuambia hii star nini lazima tutumie ujue hapa nazi.
Mimi. Akianza kusema tutumie. What if anaogopa ball? Wacha nikuulize, unadhani awe na wako na hii stuff?
Lakini siku hizi
Eh? Sorry to talk about that. But juu nako nasikianga yeye watu kuanga cancel jezi story, but wacha nikuulize, wale ukuanga nayo, unadhaningi watasema tu ati tumie hiyo stuff? Unaweza, wacha nikuulize, huu pato unaweza kubali kufa solo?
Wako no.
Kwa nini unasema bro, kwa nini hutaki kufa peke yako bro?
Kuna mtu unaweza mimi nakubali kwa solo msee.
Hautaki kufa peke yako bro?
Kwanza najua nitazikwa peke yangu. Sasa
Lakini utaamua kuwa kutu for the rest of your life.
Hiyo si shida. Like ukiwa nayo bado, ukiwa nayo si
Ama itabidi sana mzee utakuwa hapa jo.
Asi bado lakini si spread pia unajua utakuwa na
utakuwa na spread.
Juu
feel. Unajua pia unajua ukispread utakuwa na feel.
Kufeel nini? Utakuwa murderers bro.
wacha unajua performance inatakanga mindset, si ndio? What if upate dem ana get nasty sana na wewe na unajua uko na hiyo shit. Unajua utashindwa kumbao. Unajua utashindwa kumbao bro.
Ai. Kwa nini sasa wana spread, kwa nini wanashinda kumbao?
But
Zizi. Unajua mimi na believe performance. Unaona hawa wasi unasikia umefinyana for long. Ni mindset bro.
But mimi nakwambia but ni ukweli.
Lazima ukuwe umefeel kitu sana. Juu unaweza kuwa umepiga form, umepiga round jamo hivi, umemaliza hivi umeanza kuona udem kama shit.
Unajua ni aje? But unajua ni aje man?
Si atoke aende, una get eh? Unatamani dem aende man.
But unajua ni aje? Mimi naye huwa na believe kwangu. Mimi nikaa niko na nini spiritual tu fulani pia manzi.
Wewe wacha uongo, wewe wacha.
Si ndio? Unajua sasa nikisema kwangu nimepata
Hebu tupeleke hiyo spiritual. Labda tumeshinda kuiopen, tuko nayo, ni vile hatuja realize.
Mimi yangu.
Unajua watu pele
Mimi ni spiritual, hii ni spiritual tu yangu unajua kama yule ananiambia tu kitu na ni mbaya ni mbaya. Inafika hadi na yeye hapo hivyo tujue tumefanya kila kitu yani sasa ile sasa nataka kumiliki.
Ukatae. Umeikataa kudash ndio imefika hivi ukakataa bro.
Ai, anakana inakataa unacheki. Sasa unajua mimi
Wacha nikwambie, umei cancel dem ile imefika hivi mlikuwa msmash ukakataa TZ.
yes, ndio nakataa.
Umewahi. Yes unaweza but ushawahi.
Nishawahi, nishawahi.
Nini ilifanyika ukakataa?
Nishawahi.
Ama hizo ndio zile instincts zilikataa ukasema yeye.
Asi mjulishi tu
Ikakataa kuamka.
ili kata kuamuka unacheki.
Wacha.
Ile feeling siku inakuja like ile unaona ile feeling siku inakuja kile kuja strong unacheki.
Sio ukamwambia tuvaa nguo. Au wewe ukiona imekataa kuja stroke au ulazimisha.
Sasa unajua hapa kuna kitu. Hii hapa naye noma. Naacha. Sasa nakwambia ukweli, sasa mimi ndio huyu mimi husaidia.
Hapana. So wacha nikuulize,
Lakini mimi si kama malaya, sio ati mimi si kama malaya.
hata kwa normal mali na ufinyanga. Hiyo day manzi yako kuguze guze ikatae kwa ukatae ku get hard. Unamchuja tu unamwambia leo imekataa jo.
Tunamwambia asubiri.
Hautajaribu hata kama ile nini ile kitabu na unaingiza hapo itulie icheze cheze.
Gani? Hiyo sijaijua. Unaingiza wapi?
Ile unalazimisha lazimisha hivi hadi time itakaa.
Oh, unachezea.
Hadi time itakaa sasa zipatane mbele.
Sasa unajua ni unasukuma mwaga hata kama unasukuma mwaga hata kama kajamuka.
Hivi unaisukuma
Sasa unajua ushamwaga.
unashangaa shit katamka kweli.
But you happen msee. Unajisukuma hapo man, atikaamuke. Sio kametoka, chuchu kametoka. Unajua kisha
But then before time unashangaa what the fuck.
Fuck.
Mazee timing zimekupiga mbaya.
Unacheki. Unajua ukishamwaga maji sasa ndio tena ikuje maana kama uko strong. Zi.
Lakini madem pia mimi nafiligi wacha kupewa si pressure.
Alafu unajua madem, bado dem akishaona mtu amemwaga.
Anaanza kubeba ndoo.
Hakuna kitu mmefanya.
Anajua mazee performance yako iko low. Na kupea chance ujiprove.
Si ndio man.
Utajiprove BA.
La, lakini mimi sidhani kama mtu anaweza bwaga ka I just stayed.
Bwana wako man. Man unajua jishughulikie pale man. Sasa siku ishatoka.
Itakubali at long last ndio hiyo basi.
Ile toto unasikia joto ingine inatokea huku chini.
Ndio hiyo basi.
Hii inatoka man. Wewe unasema nini man?
Hiyo ni mada.
Mnaonaje hii shughuli ya ilikuwa birthday ya huyu dem anaitwa Beki?
Una
Unajua Beki huyu ni wa TikTok nini huyu?
Wewe hapo na nyash fulani ama ni Uma alikuwa Dubai.
Huyu mwenye birthday yake ilikuwa juzi, sio anaitwa Beki, anatoka Kisumu. Unajua nguna kweli?
Beki.
Beki walimweka hadi Kisumu, Kisumu Gossip.
Tupee riba yake.
Ilikuwaje? Hebu tupeleke na mtaa.
Huyo mjui shughuli hiyo denge anapiganga.
Tupeleke nayo.
Si amjui shughuli denge anapiga anachapa.
Ni OnlyFans ama ni nini?
Si ndio?
Manze OnlyFans nasikia by the way inalipa.
Anaona madenge kwanza, madenge wa Kisumu manze siku hizi rada ni gani kwani?
Manze ni kama OnlyFans inalipa bro.
Kwani mademo ba hiyo kitu sidhani wasiwezi fanya tu vitu hivyo hivyo man.
Inafaa tutafute denge.
Na kwa nini tena inakuwa ni connection tena?
Connection lazima.
Hii kitu sikuwe route ingine rahisi hata mimi nikikasirika njaa ianze kunipiga na washa kamera man.
Juu mostly nimeona madenge. Nimeona madenge wa Kisumu mostly wameomoka omoka. Wengine saizi wengine.
So hata forex pia ni forex ni connection pia. Lazima utafute Kenya Prince awe. Na ametoa kinyasa.
Manze forex by the everything ni connection. Hadi kitu ya manze unajua tu uko na hii nini yako unaweza ndio ufuze forex.
Ni connection.
Mtu anaweza unaweza kata hiyo, unaweza kata hiyo forex yako manze. Jio story manze ya OnlyFans nilisikia hadi Opuk. Na mnajua Opuk huyu Opuk Jakinda, anaitwa Jokinda. Huyu photographer.
Najua upo.
Oh, amekuwa of late amepost post, amekuwa scripter manze, ameandika story mingi za hapo hivyo manze, vile alikuwa sijui OnlyFans. So hiyo ni kitu iko manze.
Yeah, alikuwa. Yeah, alikuwa.
Amepost kuna vitu amekuwa akiandika hapo. Kama mimi namfollow Facebook. So amekuanga akipost hizo stuff. Ukienda Facebook uta realize of late ana post story fulani kama daily. Vile alikuwa OnlyFans. So hapa Kisumu inalipa. Ni ile pia hatujui nani anaingiza hawa wasee bana juu kama ni ama ni inches mnadai nini? Na ni ngapi wasema? Unajua unaweza pata
But I think kuna ofisi yake tu hapa Kisumu tu mahali tu mahali.
Kuna tu chuoni.
lakini anasikiaga tu ni wewe tu unaamua tu unaamka unafanya mambo yako unaamua tu
Wewe
Aizi,
ni
mwenyewe, bedhi ni wewe mwenyewe.
unajua ndo
wacha nikwambie
upate mse anatumia hadi OnlyFans si rahisi. Madenge wanaidaingi but si rahisi. Si rahisi. Si rahisi si rahisi kujoin ya
Sio rahisi kujoin.
Na wahadi pia.
utoe unda account yako ati ukue nayo. Lazima ukuwe na vitu, lazima ukuwe na vitu kadhaa na hizo vitu kadhaa zinadai do.
Fear mimi
Obviously kila kitu ni do.
Unaelewa? Sasa lazima ukuwe na connection
Unaona?
fear ni video zako zianze kutrend Kenya man.
ya msee.
Hiyo kitu ni tamu uingie alafu unarusha vitu zako kwenda huko manzee, huko kwenda
Majuu.
Zi, mostly unaona mademo wana trend kina kanini, au kina Beki nini.
majuu kwenda huko. Hao wamama wanakula industry ya Kenya na wanakula away.
Mafans wanatoka Kenya, wanataka grao kwanza.
Mafans wa Kenya kwanza
Kwa grao, lakini wasa wanakanja do. Ni wa mayolo.
wako nje.
Blanda, imagine umefocus content yako iende majuu ndio watu wa mtaa wasijue, alafu boom. Yaani ya kismart yako ijipe. Unajua lazima utakuja ujulikane kwanza.
Lazima.
Lazima hiyo ni obvious.
Alafu picha zako zirudi za Kenya. Huyu jamani mdeadly bana.
Lazima.
Nasema unajua mimi nashangaa unasema hao sio wanafanya lakini sio video na majua sema mjini wanawalipa ama nini eh? Ni wanafanya
Yeah.
Ah, unajua inakuanga aje, eh?
Like
Kuna unafungua account hivyo, unaweza fungua account yako ya TikTok, eh? Alafu hiyo account unaanza kujimarket, unatafuta followers, unatafuta followers.
Through TikTok. Yeah. Na unafanya hizo video zako.
Hao followers sasa hapa kwa followers sasa uwapee the real shit, unawapea zile zinazowatamanisha, huyu unaweza mtamani manze kuingia na yeye.
IG na TikTok mostly.
Sasa alafu kunasikianga sasa kwa hizo session unafungua ma private account.
Mostly.
Kwa hiyo main account unafungua private room. Wacha niite room juu mimi sijui. Sasa hii private room ndio unaingiza wale watu wanaweza toa do ndio kuona sana nasty you. Hiyo times unapata una jack hapo ka fucking.
Na mostly unajua pale mostly wanakanga nini zao, hizo link zao nakonga ni
Una dance una nini?
Link hapo.
IG na X.
So unapata ukitapia nini?
Unaelewa?
So ukiingia lazima utoe do fulani ndio uanze kupata access.
So utaona watakuwekea hapo photo ingine deadly. Hata ani ako half naked but unatamani kuona hii shit ni shit gani, unaelewa?
So
By the way,
unaifungua.
Na ukienda kufungua ukipress ile link lazima ikupeleke pale
Unapata na video
kwa pesa direct.
kwa do.
kwa pesa.
Kwa pesa lazima utoe do.
Oh,
Lazima ukuwe na
Ah, wewe unaona video ya nani bure?
yeah.
bro, wanakuambia hata $28.3 bro.
Lazima utoe ndio manzo.
Ama $150 ndio inge tu kwa account yake uone shughuli zake.
So ukitaka kukumbawa hapo lazima ukuwe ready kuspend. Na alafu unajua sasa inataka
Lazima uko ready kuspend. Na ni dollars, ni in terms of dollars kama OnlyFans ni in terms of dollars.
Dollars msee.
Na wanalipwa mbaya.
Wacha nikuulize, wewe unadhani ukiwa ni your lowest na kwenye umepata tu boys wako amekupea hiyo idea na anajua tu atakuingiza wewe amekwambia tu wewe nyonga kwa kamera bro. On your lowest. Tu saizi una do bro, utaenda ushago msee uanze kulima.
Amekuja amekuangushia mita.
Unasema unarudi saa hizi ushago.
Mimi niko na connection, niko na account, mwambie mimi nakuingiza ndani.
Yaani life.
Wewe kazi yako ufanye ikifika saa 2 bro.
Nganyo.
Nimekuemploy. Nataka kuona uko mbele ya kamera bro, umeanza ku. Na umejipaka mafuta hapo manze, lazima saladi lazima kuna shine shine hapo.
Lazima.
Baby oil.
Hao wase ndio uvurute hao wase, unaget eh? By kitu midnight tuko hapo na kulipa yako juu unajua ina click. Wase wakiingia kuwatch jamaa. Wamama wakiingia hivi kuona anko manze ukipita pita hapo
Mama mamomo.
Umse, Ido.
ni do. Unaweza kataa.
Ih, bana ni ngumu msee. Ih, hiyo ni ngumu man.
Ati hiyo ni tricky, hiyo ni tricky basi.
Hiyo ni ngumu msee. Ai tricky.
Hiyo ni tricky day.
Unajipenda je msee, najiheshimu.
Lakini unaweza fikiria hiyo story.
Wakwambia tu wewe ufikirie.
Ukiambiwa ende ufikirie, utaenda ufikirie hiyo story.
Wewe ufikirie vile life inakupiga hivi.
Basi siwezi.
Hawezi kataa mara moja ati z.
Siwezi. But nakataa.
Wanakwambia vile life inakupiga hivi. Wewe ufikirie alafu wakutumie token fulani ka taonei.
Fikiria.
Wakwambia awe shika tu.
Fikiria maisha yako.
Endo tu fikirie utakam.
Ya maisha yako, ukam.
Ukidai tupigie.
Lakini siwezi kubali msee.
Hawezi, unaweza kataa kuja kwa kamera tukiuzia wazunye.
Sasa unajua unafanya, unajua mzazi wako anakutana na kitu gani hapo?
Mzazi wako anakwanga online.
Zi, inauzwa majuu bro. Sikia, get it.
Si majuu.
Maana
Wanakwambia audience mostly
Get it, get it. Tumekwambia audience yetu Hii ni ya California. Audience iko.
Bana bro,
Mostly wanaanza kwambia hiyo audience wanakupeleka hata South Africa.
hakuna kitu iko na siri kwa hii dunia msee.
So utaweza kata utaamua tu daily.
Hakuna kitu iko na siri kwa hii dunia.
Alafu nimekwambia daily pa session. Pa nini? Hiyo live, eh? Unapatana unakanja 20 Gs ama 30 ama 50 Gs.
Unapigwa 30% ya domeunda.
So unaambia manze, hii wiki usidinyane manze, unajua next week tuko na live session unafaa umwage mara 6.
Unajua ni aje?
Bro, ushinde kumwaga mara 6 sita kulipa.
Me I can't. Ah, zi, mi zi. Because unajua ukijiheshimu msee unajipenda, hauwezi do kitu kama hiyo.
Hautakubali hiyo do.
Wewe uko na manja mingi pia.
Sikia, ufunzi forex bro.
Ha?
Remember, ufunzi forex na uko solo.
Unajua mostly ukiuliza
Mbele ya kamera msee.
Uko solo kwa room umejifungia.
Bana, hiyo video siku moja zitakuja.
Haufunzi.
Bana kwa siku tu video itakuja tu kutoka tu.
Sasa utakata hiyo pesa iende, hiyo deal iende.
Ah, sababu
Hawa ndio wale wase ati niingize ni bro, hizi ma deals zenu manzi.
unaelewa maboys.
Unaweza niingiza.
Ndio maana semanga.
Unaambia japo kwa kamera mwaga mara 6 unashindwa.
masharti. Ndio.
Ndio maana semanga kwa boys ni ngumu aomoke.
Ble, madem ni easy sana.
Madem ni rahisi wa hiyo shit.
Boy ni ngumu aomoke. Juu ako na dignity.
Wakubali.
Unaelewa dem naye adaingi kukea, akea
Sasa
Anaweza hiyo pesa ikuje.
shit.
wewe unaweza kubali nini utoe kinyasa?
Akea shit.
Mapema. Kwanza hapo before your time nimeanza kujipaka mafuta.
Ah, sachana na hiyo. Piga nyuma man.
Ah, si forex.
Kazi.
Forex hapana, forex hapana.
Na umewekea hapo kama kibunda fulani kimita kama 5 hivi.
Wachana na ile.
Ah, mita 5 ni bomoi bro.
Uliona ule forex trader, uliona ule forex trader, ulikuwa unaona ule forex trader alikuwa na panua kinyambizi.
You fucking.
Alinikatia sana. Alifanya nikakatia.
Wewe jamaa mazee nilikuwa ngapi? Ah, wewe jamaa kuna vile alikuwa amenimenta
Alikuwa menta mbaya.
Nani huyo? Nani huyo bana?
hata mimi. Ah,
Tuweze sema hapa mbele.
sini SBK.
Alifanya nini?
Alipanua matako kwa kamera man.
Hujacheki hizo mavida?
Vitu zingine hata mcha nini?
Bro,
Haunanga connection na haunanga yule morio ma trend zikikama na kuangalia manze yeye amekuwa
Sijai kwa hiyo connection pia.
anapanua panua mkuu.
update ati bro hujacheki.
Alifuta nilifuta manze.
Ah, hawa sema zora kwa wakato. Hao ni maboy wa Afrika wakujali man.
Hakuna kutafu.
Mimi niko na maboy sasa the following day tukutana hivi kubonga, tunaanza kuongelea trends kwanza. Umesikia hiyo trend? Yaani kama kulikuwa na trend, haiwezi nipita. Lazima niko updated man.
Si ndio hiyo sasa?
So umesema eri udate.
Ah, kosea Mungu manze bro.
Huwezi idu. Ah.
Manze, napenda God.
Uko na limit.
Oh.
Kuna limit tu msee.
Wewe umesema huwezi omoka, yani wewe huwezi omoka tu yani na njia yoyote. Juni anything for money.
Heri ujitume.
But bora isikuwe ile, bora
Inakuanga anything for money.
Bora siko forex.
isikuwe forex msee, isikuwe hiyo ama ile kufanya like ya kujiuza msee mwili yako man.
Jadi kuna msee alienda kwa Pididi, tulimwona akitoka huko nditi nikawa anatembea design ya udu.
Ah.
Lakini mnaamini story ilikuwa ukweli?
Ilikuwa ukweli bana, pale ukienda kwa Pididi.
Ah, sasa msemo jamaa amepigwanga.
Lakini mimi ushangaa vile watu wa matu kunyafiana tu nyash man.
Bro, ukienda pale
Wacha nikuulize, wewe unaweza dema kwambie tu
Bana mimi.
unajua usikia ati hiyo samoni nini spiritual.
umfinye. Kufinyana matako.
Ya, hujaipata dema hujaipata
Like ni cult wanasema like nilikuwa nasikia ni cult.
Wacha nikuulize, ndio nakuuliza wewe dema kwambie umfinye matako, unaweza mfinya? Ushai?
Nishaishika naye baba, mimi nishaishika na dema ameekelea.
Ati alishtukia amekelea, acha si.
Sina kwambia bana. Usikii mimi niko
Kwa come clean. Ulishtukia amekelea mwende ulieka.
mimi nilishika ameekelea.
Yeye ndiye alishtukia umekelea.
Sasa unajua mimi nilikuwa zile stick of nilikuwa stick of fulani.
Ukajipata hapa niko wapi?
Mimi tu inainuliwa hivi juu unacheki.
Unashindwa rada ni.
Ikawekwa zarambe fulani.
Kuangalia hivi.
Au kuuliza maswali.
Nilikuwa na vibe.
Uliendelea tu.
Lakini
Ati oh, sasa. Au kuuliza maswali.
nichocha lakini usiamini wazee.
Ah, sio sio.
Usiamini wala
Yo ruka tu mazee si.
Zi. Hiyo nayo inakuwa na choma wazee, ni uongo bana. Hii lakini vitu happen.
Mazee.
Kwa wale mademu.
Time imesonga. Ambia tu mafans wako sababu wewe nataka kuita tena podcast fulani.
Oh, najua tutarudi manze, tutarudi manze.
Nataka urudi, aibu ambia wase kwanza subscribe bana tu channel.
Naombe unaanza nini manze?
Upuzi Corner Podcast manze lazima ifike to the world man.
Waambie shughuli yako manze.
Alafu waambie una come back kwa content creation.
Yeah.
Hiyo ndio kitu muhimu.
Very soon, very soon
Next
Lazima urudi.
nakaa.
time ukikama hapo utakama hapa kama uko na shughuli.
Yeah.
Yeah, lazima.
Yeah, ana push man, si ndio?
Lazima manze. Yo, so guys manze, mimi nimefurahi manze kuinvite you hapa hivi kwa Upuzi Ya manze, na nimeenjoy, nimekaa na bosi hapa.
Yeah. Corner Podcast.
Sisi tumecheka kidogo.
Usiniite bosi sana. Unaweza anza kuniomba hata kitu
Msanii bosi
Bro.
wewe acha.
manze, msee ndo bosi.
Si.
Msee nataka nipate job hata by the way. Sasa hivi niko jobless manze.
Wewe acha hizo, wa subscribe tu.
So guys manze, make sure you subscribe kwa hii channel manze. First thing, ukipatana na hii video, Watch, like, comment and share manze, subscribe manze. Manze tufike 100, ni tufike 1K manze subscriber manze, at least majamaa at least wako nini Alafu wako na motisha manze, wako na
Tuanze kukula kakiru. Alafu leo na raundi naweka namba hapo chini. Unajua lazima tu grow. Lazima tu grow manze.
Manze, lazima tu grow, lazima tu grow,
Paybill hapo.
Podcast as a Upuzi Nation lazima manze tu grow.
lazima. Yeah. Yeah, lazima tu grow, tu supportiane manze.
So nitaweka kakiru hapo chini.
At least.
Kapaybill lazima iko hapo chini.
Msumata ulikuwa unasema tumsupport afike majuu hata sisi.
Manze bana jo.
Support manze, support manze. Itakuwa fiti sana mkifanya hivyo manze.
Till next time.
Yeah, Jontes wa boy hapa hivi.
Pamoja.
Niko na bitches.
Alafu manze wafuate content zako manze.
Tajiri.
Huyu jamaa ana act deadly.
Yeah, manze, niko na YouTube by the way.
Huyu jamaa ana act vibaya sana manze.
Ukienda pale YouTube unajiita The Jontes Show. Ukifika pale utacheki tu by the way. Sija post vile but very soon ana come back. Nyinyi mfike tu pale, nyinyi msubscribe tu mkiweka ring ready.
Kazi zinakuja back to back.
Nikipost inaanguka.
Kazi iende.
Notification.
Yo, yeah.
Kweli kweli.
Guys, support manze, hata tutafika majuu.
Pamoja. Till next time.